Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa amani na rehema, na nimefika nyumbani, ila kwa tukio la leo la udhalilishaji ambalo limenikuta mimi, yani linaumiza sana kiujumla, nashindwa kuelezea kwa ukubwa, lakini kabisa nilikuwa nimetoka zangu nyumbani na mkali wenu, tukaenda kwa bosi Akida ofisini, kwa sababu nilikuwa na mipango. Bosi akataka hela ya kushoot video, akawa amenipa milioni 5 kwa ajili ya video na audio. Ikawa waandishi wa habari wengi wakawa wananitafuta, nikaambia njoni ofisini, wakiwemo Bongo Trending, Mchaga Ujio wenyewe wa Wasafi, akawa amefika hadi ofisini, nikamwambia njoo ofisini, akaja tukafanya naye interview. Ila baada ya muda Due wa Wasafi pia akawa amenicheki akaniambia njoo Sinza Mori. Mimi nikamwambia kwa nini usije hapa Mwenge ofisini? Akaa ameng'ang'ania, yani akawa anang'ang'ania. Nikaa sijui, lakini mwisho wa siku ndio hayo yaliyotokea. Kumbe ilikuwa tayari ashapanga mipango ya kutaka mimi labda kunizalilisha kiujumla. Baada hapo kweli nikatoka na bosi Akida na mkali wenu na wengine, tukaonana Due, wakaniacha pale kwa sababu alikuwa na safari nyingine, ili baada hapo wanipitie. Baada ya kuanza interview tu dakika 5 nyingi, ndani katikati ya interview namuona nani, Boshen akiwa na wenzake. Alipofika tu moja kwa moja wakaanza kunitisha. Walivyonitisha wakaanza kuninyanyasa, kunitishia, kuninyanyasa, kunipiga na nini. Tukaa hivyo mpaka ikawa ni ngumu sana, kwa sababu ile kuingia kwenye gari wakawa lazimisha niingie kwenye gari yao. Mwisho wa siku anitishia sana masilaha na nini, so kiukweli ikanibidi tu niingie kwenye gari, lakini nikiwa sielewi. Kiukweli yani nashindwa hata kuongea kwa sababu jinsi walivyonidhalilisha na kunipiga mpaka hatua hii, yani bado wamenidhalilisha sana kiukweli, na pia na mengi sana ya kuzungumzia, ila naomba ndugu waandishi wa habari, kesho saa 3 asubuhi tukutane Kebis, na mengi sana ya kuzungumza kwa sasa hivi nashindwa kuongea, yani nashindwa kuzungumza yote kwa sababu yani bado na maumivu, bado akili pia iko sawa, na mimi pia na akili timamu naongea kabisa, mtoto ni wa kwangu, sio chizi mimi, sije kuumwa hata malaria kwamba nikaa chizi kwamba nachokiongea sikijui. Sasa kutokana na hivyo, naomba kesho saa 3 ndugu waandishi wa habari tukutane Kebis Hoteli ili niweze kuzungumza zaidi au niweze kuzungumza mengi ambayo yametokea kwa siku ya leo kwa kitendo cha bwana Emba Boshen na Amberlulu na wenzeo kunidhalilisha, yani